Mambo mambo watu wangu, karibuni kwenye siku ya maisha ya Modern Dinks. Leo ni Jumapili, nitawaonyesha jinsi ninavyotuandaa kuwa na wiki nzuri. Nafanya ratiba ile ile kila asubuhi. Napiga mswaki, napaka deodorant na losheni usoni mwangu. Naishi Arizona, ni muhimu sana kupaka sunscreen kila siku. Kila Jumapili napaka mafuta ya rosemary kwenye nywele zangu ili zikuze ndefu. Mafuta ninayotumia nilinunua hapa kwenye TikTok Shop kutoka Lia Organics. Napaka vipodozi vyangu. Napenda kupaka vipodozi kila siku hata kama nipo nyumbani tu kwa sababu inanifanya nijihisi vizuri. Mimi ni mwepesi kupaka vipodozi. Inachukua dakika 5 tu kila asubuhi. Navaa nguo na earrings. Naingia bafuni kuchukua taulo. Tunaosha taulo kila Jumapili. Nazitupa taulo chini. Nachukua nguo zote chafu. Halafu nabeba chini. Nafungua mapazia yote. Napenda mwanga wa jua unaoingia madirisha. Oh, hi baby. Hey, nafurahi sana kuona mume wangu ametupa takataka. Asante mume. Nasafisha vyombo vyote vya jana. Sisi ni wawili tu nyumbani, lakini nasafisha vyombo mara moja au mara mbili kila siku, yani nimechoka. Nasafisha kila mahali, countertops. Na lazima nisafishe friji pia. Hatuna watoto, lakini friji letu linapata uchafu wa fingerprints. Labda mbwa wanagusa friji wakati sipo nyumbani, mi sijui. Halafu natengeneza kinywaji changu cha asubuhi. Naingia ofisini. Naweka vitu mahali pake. Naandika kwenye daftari na kusoma kitabu pia. Kila Jumapili pia naandaa meal plan kwa ajili ya wiki ijayo. Sasa nianze usafi wa nguo. Nagawa nguo kulingana rangi lights, darks, white. Wakati ninapofanya usafi wa nguo, nakumbuka mwaka nilioishi UDSM na nililazimika kusafisha nguo zangu zote kila wiki kwa mkono. Ilichukua muda mrefu sana na kama hakukuwa na maji ndani nililazimika kubeba maji hadi ghorofa ya saba. Naendesha mbwa kwenda saloon, napata vyakula kutoka Sam's Club, nanunua mboga kutoka Trader Joe's, narudi nyumbani na tunaweka vyakula vyote mahali pake. Mume wangu ananisaidia sana. Nampenda bure. Grocery delivery kutoka Walmart kimewasili. Yani usinianzie, mimi ni Walmart girly kabisa. Yani Target ni ya sister do. Nabadilisha nguo, nahamisha couch kwa sababu masseuse wetu afike. Jina lake ni Will Smith na yeye ni mtaalamu bora wa massage huko Phoenix. Baba yangu alirudisha mbwa kutoka saloon. Nawekea nguo kwenye hangers. Nakata ndevu za mume, hahitaji barber, yani mimi ni barber chezea. Naanza kupika chakula cha jioni. Napika sandwich kwa mume aende nayo kazini kesho asubuhi. Napika Korean beef, wali na saladi ya tango, chote kilikuwa tamu sana. Tunakula na kujadili uhusiano wetu, couples check-in. Haya, kwaherini.